Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu kina baba kadhalika kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuazima pumzi na akatujalia na akatuwezesha tukaweza kuidiriki siku ya leo na kukutana mahala hapa tukiwa na lengo moja tu la kumuomba yeye ili apate kututatulia shida zetu za kiafya na za kimaisha. Hii ni fahari kwetu sisi na ni neema kubwa, na tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu, katika sayari hii ya dunia. Katika huu ulimwengu tunaoishi kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu unaoitwa alamul insi, ulimwengu wa kibinadamu, lakini pia kuna ulimwengu unaoitwa alamul jinni, ulimwengu wa kijini. Kwa hiyo katika sayari hii ya dunia tunaishi na majini, lakini wakati mwingine sisi hatuhisi kama tunaishi nao. Kumbe miongoni mwa majini wapo tunaoishi nao katika majumba yetu, lakini pia tunakutana nao mitaani na kupigana nao vikumbo. Ulimwengu wa kijini. Kama ambavyo katika binadamu wapo wema na wapo waovu, kadhalika na katika majini wapo wema na wapo waovu. Wale waovu miongoni mwa binadamu wanaitwa shayatinul insi, mashaitani wa kibinadamu. Na wale waovu miongoni mwa majini wanaitwa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini. Kwa hiyo neno shaitani ni sifa anayokuwa nayo mwanadamu au jini. Kuna mtu mwingine pakizungumzwa shaitani yeye anajua ni jini, kumbe shaitani ni sifa anaweza akawa nayo mwanadamu, lakini pia anaweza akawa nayo jini. Kwa hiyo kuna shayatinul insi wa shayatinul jinni, kuna mashaitani wa kibinadamu na kuna mashaitani wa kijini. Sasa hawa mashaitani wa kibinadamu ndio wanaoshirikiana na mashaitani wa kijini kuharibu afya za wanadamu, kuharibu maisha ya wanadamu.
Na ndio maana siku zote kuna usemi ambao nimekuwa nikiunena sana ya kwamba zaidi ya 75% yale matatizo yanayowakumba wanadamu huwa yanasababishwa na shayatinul insi wa shayatinul jinni, na mashetani wa kibinadamu au mashetani wa kijini. Hawa ndio wanaoharibu maisha ya binadamu. Sasa huyu shaitani wa kibinadamu ndiye anayejifundisha uchawi, na uchawi anajifunza kutoka kwa nani? Kutoka kwa hawa shayatinul jinni, mashetani wa kijini. Na hili analithibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Na wala Nabiyullahi Sulaimani hakukufuru, lakini mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Sasa mashaitani anaowataja Allah katika aya hii ni wale shayatinul jinni, ndio waliokufuru na ndio waliokuwa wana elimu ya uchawi na ndio waliowafundisha binadamu uchawi. Imefahamika hapo eh? Yaani mwalimu wa mchawi ni shaitani wa kijini, na hata huyu mchawi wa kibinadamu hawezi kufanya uchawi mpaka pale atakaposhirikiana na yule shaitani wa kijini. Kuna mambo mengine mwanadamu peke yake hayawezi, mpaka ashirikiane na wale mashaitani wa kijini ndio anaweza kufanikisha uchawi wake. Na ndio maana mwanawachuoni alotunga kitabu cha As-Sarimul Battari akaeleza akasema, as-sahiru wal insanu as-sahiru wash-shaitani qarinani, mchawi wa kibinadamu na shaitani wa kijini hawa ni washirika wawili. Iltaqaya fi ma'asiyatillah, wamekutana wanashirikiana katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maasi yenyewe wanayafanya vipi? Wanawaroga watu wa afya, wanawaroga watu mali, wanawaroga watu biashara, wanawaharibia watu ndoa, wanawaharibia watu kazi na mambo mengine yanayofungamana na maisha. Kwa hiyo viumbe wa aina mbili tunaishi nao. Sisi tunaishi na wachawi bwana. Unaweza ukawa unaishi naye nyumba moja, na kama si nyumba moja mtaa mmoja, na kama si mtaa mmoja mji mmoja. Wakati mwingine unasoma naye, mnafanya kazi katika ofisi moja, wakati mwingine mnaswali mahala pamoja. Kuna baadhi ya watu ni wachawi lakini misikitini wamo, wengine ni wachawi lakini makanisani wamo, kwa sababu kama hatakwenda msikitini itakuwa ni rahisi kumgundua. Kwa hiyo anakwenda msikitini kwa ajili ya kuficha makosa yake, anakwenda kanisani kwa ajili ya kuficha makosa yake. Na ndiyo maana tunasoma ndani ya Qur'ani, lakini katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inaelezea, inazungumzia uchawi. Kadhalika yapo mafundisho ya mtume yanazungumzia uchawi, lakini pia yanatutahadharisha kwanza tujiepushe na kushiriki huo uchawi wenyewe, kujifundisha huo uchawi wenyewe, kwa sababu kile kitendo cha kujifundisha uchawi tayari unakuwa umetumbukia moja kwa moja kwenye ukafiri. Kwa hiyo mpaka tunakatazwa kujifundisha uchawi, hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba uchawi upo, na kwa sababu kituo chenu hiki zaidi kinashughulika na mambo hayo, na lazima maudhui yagusie mambo hayo. Sasa kuna baadhi ya watu wengine huwa wanatushangaa, shekhe, hakuna mazungumzo mengine isipokuwa kila siku ni mazungumzo yanayogusa uchawi. Ndiyo, ni kama vile umekwenda hospitali Mazungumzo yatakayokuwa yakizungumzwa hospitali ni kadhia za malaria, typhoid, UTI, gonjwa la kifua. Ndio mazungumzo yatakuwa yanataradadi katika hospitali, kwa sababu wanadili na mambo hayo. Sasa na sisi tunadili zaidi na matatizo ambayo ni khawariqu lilada, matatizo yasiyokuwa ya kawaida, yale yanayosababishwa na miguso ya kichawi, yale yanayosababishwa na miguso ya kishaitani, yanayosababishwa na hasadi za watu na vijicho vya watu. Unaweza ukaepukana na uchawi, unaweza ukaepukana na miguso ya kishaitani, lakini husda na vijicho unaepukana navyo vipi? Inawezekana kweli hujarogwa au shaitani hajakugusa, lakini hasadi unaiepuka vipi? Vijicho vya watu unaviepukaje? Hasadi na vijicho ni vitu viwili vyenye kutofautiana, lakini vinafanya kazi ya aina moja. Hasadi ni nini? Ni mtu kutamani neema uliojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikuondokee. Ukimwona mtu anatamani neema uliopewa na Allah ikuondokee, huyo tayari anayo hasadi. Yawezekana ikawa ni neema ya afya. Kwa nini fulani kila siku yeye ni mzima, kutwa kiguu na njia, hatujawahi kumsikia hata siku moja kalala ndani ni mgonjwa? Tayari huyu amekwishaingia na hasadi, kishaingiwa na hasadi huyu, anatamani neema ya afya ikuondokee. Lakini kuna mwingine anaweza akatamani neema ya mali ikuondokee. Fulani amekuwa ni wakupata yeye tu, ana nini alichompa Mungu? Kwa nini iwe ni kwake tu isiwe kwetu? Tayari kishatamani ile neema ya mali uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikuondokee, tayari amekuhusudu huyo mtu. Lakini kuna mwingine anatamani neema ya ndoa. Kama umebahatikiwa kupata ndoa, yeye anatamani hiyo neema ya ndoa ikuondokee. Na kuna wengine hupata wakasema kabisa, wacha waolewe, sisi yetu ni macho tu. Na mtu akishatamka ile hasadi ndio huwa inafanya kazi vizuri. Wacha waozeshe wao, sisi watoto wetu waozee ndani. Tayari akishatamka hivyo, ile hasadi inafanya kazi vizuri sana. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu hakutuacha hivi hivi. Ndani ya Qur'ani akasema, qul a'udhu birabbil falaq, ya Muhammad, sema ninajilinda kwa Mola wa subhi. Min sharri ma khalaqa, ninajilinda kutokana na shari ya vile alivyoviumba. Vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu, wapo majini, wako binadamu. Kwa hiyo ninajilinda kutokana na shari ya vile alivyoviumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na ninajilinda na shari ya giza linapotanda. Giza linapoingia hufanyika mambo ya ajabu sana. Mwenyezi Mungu hakutupa macho manne, lakini wale waliopewa macho manne huwa wanashuhudia vitu vya ajabu, vitu vyenye kutisha. Kwa hiyo tunatakiwa tujilinde, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, kutokana na shari ya giza pindi linapotanda. Wa min sharri nafathati fil uqadi, pia tunatakiwa tujilinde kutokana na shari ya wale wenye kupuliza katika mafundo. Na siku zote nimekuwa nikikuelezeni wenye kupuliza katika mafundo ni watu gani? Wenye kupuliza katika mafundo, wafasiri wa Qur'ani wanasema as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wachawi pindi wanapofanya ule uchawi wao. Lakini Allah akasema wa min sharri hasidin idha hasada, tujilinde kutokana na shari ya hasidi pindi anapofanya husda. Ubaya wa hasidi ni pale atakapoanza kuitumikisha ile husda yake.
Sasa anaitumikisha vipi ile husda yake? Ni pale atakapotamka. Inakuwaje yeye ni mzima kila siku tutaona, hata kama ashiki uchawi. Inakuwaje yeye tu ndio wakupata, sisi hatupati? Yeye aolewe ana nini? Sisi tunaozea nyumbani tuna nini? Akishatamka hapo tayari anakuwa ameitumikisha ile husda, lazima ikufike wewe. Kama hakuitumikisha ile husda ikabaki moyoni, huwa inamuangamiza yeye mwenyewe. Husda ukibaki nayo bwana, huwa inakuteketeza wewe mwenyewe. Na mifano huwa tunayo, mifano ipo. Kuna bwana mmoja wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salam, alikuwa na jirani yake, na huyu jirani alikuwa akimsaidia sana. Huyu bwana yeye alikuwa ni maskini, anaye jirani, lakini jirani alikuwa akimsaidia sana. Huyu jirani tajiri akimsaidia sana huyu maskini. Nabiullahi Musa alayhi salamu alikuwa na kawaida ya kwenda kuzungumza na Allah. Huyu bwana maskini akamfata Nabiullahi Musa akamwambia, ewe Musa, wewe una kawaida ya kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, na kuomba ukifika huko mueleze Mwenyezi Mungu shida zangu. Mimi unavyoniona hapa ni maskini, kula yangu sifahamu, vaa yangu sifahamu. Mueleze Mwenyezi Mungu shida zangu ili anikunjulie katika riziki. Nabiullahi Musa akaenda, baada ya kuzungumza na Allah akamwambia, ewe Allah, huku nyuma kuna mja wako amenituma nifikishe shida zake kwako. Yeye ni fukara, hana mbele wala hana nyuma, kula yake vaa yake haifahamiki, anaomba umkunjulie katika riziki. Mwenyezi Mungu akasema, nimemkubalia maombi yake, lakini kwa sharti moja tu. Huyo bwana yeye ana jirani yake ambaye ni tajiri, na huyo jirani anamsaidia sana, lakini pamoja na kumsaidia huyo jirani ana punda wake. Huyo punda ni mgonjwa, amedhoofika, amekonda sana, lakini sababu iliyomuuguza huyo punda ni kijicho cha huyo maskini anayeniomba mimi nimkunjulie riziki. Sasa ili nimkunjulie riziki, anyanyue mikono amuombee huyo punda kwangu mimi. Akishamuombea punda, mimi nitamponya huyo punda na yeye nitampa riziki. Nabiullahi Musa akarudi. Alokuwa mtu wa kwanza kukutana naye ni huyu bwana. Akasema, ehe, umefikisha ujumbe wangu kwa Mungu? Akasema, ehe, nimefikisha. Kasema nini? Kasema, wewe una jirani yako, huyo jirani yako anaye punda. Huyu punda amekonda sana, amedhoofika sana, ni mgonjwa sana, lakini ni kwa sababu ya husda, umemhusudu wewe huyo punda. Sasa Allah anakuambia, hebu nyanyua mikono umuombee huyo punda ili apate kupona. Akishapona yule punda, Allah atakufungulia riziki, utakuwa tajiri. Unajua huyo bwana alisema nini? Alisema, kama masharti yenyewe ndiyo hayo, mimi hata hiyo riziki siitaki, ni kheri nibaki na umaskini wangu. Sasa angalia hatari ya hasadi, angalia hatari ya mtu mwenye husda. Yule punda maskini ya Mungu kamkera nini? Yaani yeye anaona raha yule punda kudhoofika, kuwa mgonjwa, kukonda. Yaani anaona ni bora yule punda awe mgonjwa, akonde, adhoofike, na ikiwezekana hata afe yule punda, kuliko yeye kupewa riziki na yule punda kuponywa. Sasa ikiwa hasidi amefikia hadi ya kumhusudu mnyama, vipi mwanadamu? Ikiwa huyo mnyama huyo havai nguo, huyo mnyama chakula chake ni majani, huyo mnyama analala zizini, huyo mnyama hana uzuri wa aina yoyote, lakini mtu mwenye husda amefikia hadi ya kumhusudu mnyama, vipi Mwanadamu mwenzie anayevaa nguo kama yeye, anakula chakula kizuri kama ambavyo huyo hasid naye anatamani ale hicho chakula kizuri, analala kwenye kitanda kizuri kama ambavyo huyo hasidi na yeye anatamani kulala kwenye hicho kitanda kizuri. Mwanadamu anaweza akaepukana na shari ya hasidi? Sio rahisi mwanadamu kuepukana na shari ya hasidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa min sharri hasidin idha hasada, jilindeni kutokana na shari ya hasidi pale anapofanya husuda. Shari yake ni mbaya, na ndio maana ikimkosa mtu huwa inarudi kwake yeye. Sasa tazama, imemfanya huyu aishi maisha ya kimaskini, maisha ya kifukara, ile hasadi. Kama angelikuwa si mtu mwenye hasadi, ni kweli Mwenyezi Mungu angemfungulia naye angekuwa ni tajiri miongoni mwa matajiri, lakini amekosa maisha mazuri kwa sababu ya husuda. Ndiyo kuna hikaya nyingine, kuna bwana mmoja, yeye alikuwa anatembea katika fukwe za bahari, mara akakuta chombo kizuri cha goldi, cha dhahabu. Akakichukua kile chombo akakifungua, kukatoka jini mkubwa sana. Yule jini akamwambia, mimi niliweka ahadi, yoyote atakayenifungua humu nitampa dirhamu 10,000 kama zawadi, lakini kwa kujua thamani ya ujirani, jirani yake nitampa dirhamu 20,000. Pale pale huyu bwana akatumbukiwa na hasadi. Kwa nini mimi nipate dirhamu 10,000, jirani yangu apate dirhamu 20,000, na yeye si aliyemfungua huyu jini kwenye chombo hiki? Haiwezekani. Na ndio maana tukasema husda ni kutamani neema ya mwenzio imuondokee. Sasa tayari huyu anatamani neema ya dirhamu 20,000 imuondokee. Kwa nini yeye apate dirhamu 20,000? Yani mwenzie apate dirhamu 20,000, yeye apate dirhamu 10,000. Akasema, ikiwa mimi utanipa hizo dirhamu 20,000? Yule jini akamwambia, jirani yako lazima tumpe 30. Yule bwana akasema tena, je, ukinipa mimi 30? Yule jini akasema, jirani yako atapata dirhamu 40. Kila alipokuwa anazidisha, yule jirani yake naye pia akawa anazidishiwa. Sasa kadiri ambavyo jirani yake alipokuwa akizidishiwa, husda ndio ikawa inachanganya kweli kweli, ndio ikawa inazidi. Matokeo yake kama nilivyosema, ikimkosa mtu husda huwa inarudi kwa hasidi mwenyewe. Unajua alisema nini? Sasa ikiwa mimi utantoboa ili jicho moja hili, itakuwaje? Yule jini akasema, jirani yako itabidi tumtoboe macho mawili. Yule bwana akasema, basi nitoboe ili jicho moja hili. Akatobolewa jicho moja, jirani yake akatobolewa mawili. Yule bwana akaridhika, raha mstarehe. Kwa hiyo husda ikikosa kumpata yule unayemhusudu huwa inarudi kwako, na ikirudi kwako huwa inakuangamiza. Ndio Allah akasema, wa min sharri hasidin idha hasada, jilindeni na ubaya wa hasidi pale anapofanya husda. Pale anapofanya husda ndio ubaya unaonekana, sio pale anapokuwa nayo ile husda. Pale anapofanya ndio ubaya unaonekana. Akibaki nayo yeye mwenyewe huwa inamuangamiza. Sasa ni mahasidi wangapi tunaishi nao kwenye majumba yetu, au kwenye mitaa tunayoishi, au kwenye maeneo ya kazi tunayofanya, au katika misikiti tunayosali, au makanisa? Mahasidi wangapi tunao? Umenusurika wewe? Hujanusurika. Na mtu akikuhusudu anatakiwa aoge, kisha yale maji ndio akupe wewe uliohusudiwa uoge, ndio husuda itaondoka. Sasa nani alishafanya hata mmoja kwamba bana, wewe umenihusudu, sasa naomba uoge maji haya, maji yanayobakia na mimi natakiwa nioge? Kwanza ukimwambia atakwambia wewe ndio mchawi mwenyewe.
Maji yangu nayataka nini? Lakini ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha hivyo. Vinginevyo lazima ushiriki sana dua, vinginevyo bila hivyo huwezi kunusurika. Lakini sasa kuna kijicho hiki ambapo Mtume anasema lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Mungu, kijicho kingeitangulia kadari ya Mungu. Unajua kadari ya Mungu ni nini? Ni lile jambo ambalo Mungu kalikadiria kisha lipanga ya kwamba wewe utaolewa, utazaa, utasoma, utapata elimu, utapata kazi. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayapanga. Sasa hiki kijicho, Mtume anasema lau kungekuwa kuna jambo ambalo linaweza kutangulia mipango ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia mipango ya Mungu, namna kilivyo na madhara. Kuna jicho la kheri na kuna jicho lisilokuwa la kheri. Mtu anaweza akakutazama kwa macho mazuri kwa neema uliopewa na Allah, lakini pamoja na kuwa amekutazama kwa macho mazuri, unaweza ukadhurika pia. Kwa mfano, umependeza, kisha kwambia, ndugu yangu, siku hizi tupe siri ya urembo, mbona unapendeza sana bwana. Yaani mtu anakushangaa akakutazama akakuona wewe umependeza, anakuambia tupe siri ya urembo ya kupendeza kwako, kuna nini leo? Huyu tayari amekwisha kudhuru kwa macho. Katazama kaona umbile lako unapendeza, mashallah, kaamua kutamka. Kwa nini haya macho yanaweza yakasababisha madhara kwako? Kwa sababu alitakiwa aseme hivi, masha Allahu tabarakallah, hebu tupe siri ya urembo, mbona wapendeza bwana. Atangulize hili neno masha Allahu tabarakallah. Sasa mara ngapi watu wanatusifia na neno hili hawasemi? Sasa huyu kakutazama jicho la kheri, hana ubaya na wewe, lakini madhali tu hakusema masha Allahu tabarakallah, basi yale macho yanaweza kukudhuru. Lakini kuna macho yanayoambatana na hasadi. Yako macho ambayo yanaambatana na hasadi. Ndio maana maharusini zamani kulikuwa na wimbo maarufu sana unaosema, kimasomaso mwanangu msimuone, jicho la hasidi mwanangu lisimuone. Jicho la hasidi ni mtu anakutazama lakini pia anakasirika kwa neema uliopewa na Allah, anachukia, anatamani kuondokee pale, anakuwa amekuhusudu, lakini pia kakudhuru kwa lile jicho la hasadi. Sasa tumetazamwa na macho mangapi ya watu ambao wametutamania sisi tuondokewe na neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Sasa utamkuta mtu mwingine yeye anahangaika na uchawi, anahangaishwa na uchawi tu, anahangaishwa na mashetani tu, hajui kabla ya huo uchawi na kabla ya hayo mashetani kuna macho ambayo ni hatari mno. Tena Mtume ndio kayatahadharisha. Kuna mtu alikushawahi kumtazama mtu kwenye mti tu kwa jicho baya, yule mtu alidondoka na alipofika ardhini akafa, jicho hilo. Kuna mwingine aliwahi kuitazama nyumba tu, ile nyumba ikapasuka, jicho hilo. Macho ni hatari sana. Tena kijicho namna kilivyo hatari, unaweza ukajihusudu hata wewe mwenyewe. Umejitazama kwenye kioo, umependeza. Ah, nimependeza, tayari umejihusudu kwenye kioo. Haukusema masha Allahu tabarakallah, kwa kweli nimependeza. Yaani wewe unajitazama kwenye kioo unasema nimependeza, tayari umeshajihusudu. Lakini kuna macho ya majini, majini na wenyewe wana vijicho. Afadhali binadamu tunawaona, lakini majini hatuwaoni, na wenyewe pia wanatupiga vijicho. Sasa hakuna kitakachokusaidia ndugu yangu isipokuwa ni dua tu, dua tu. Kila siku na urejea huu usemi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema adduau yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina msaada mkubwa wa kuliondosha lile balaa ambalo tayari limekwisha kushukia. Na tunaposema balaa, hasadi imo, vijicho vimo, Lakini pia uchawi umo, mashaitani wamo. Dua hiyo ina uwezo wa kuondosha balaa ambalo tayari limekushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Kwa hiyo kama dua ina uwezo wa kuzuia balaa, inaweza ikazuia balaa linalotokana na uchawi, balaa linalotokana na miguso ya kishaitani, balaa linalotokana na hasadi, balaa linalotokana na vijicho. Dua inazuia. Tena usiwe na haraka, we jitahidi kudumu tu kwenye dua, taratibu utaona mambo yako yanakunyokea. Huwezi kukwepa hasadi na vijicho bwana. Unaweza ukakwepa uchawi, mtu asiwe na habari na wewe, lakini hasadi unaikwepaje? Kuna wengine ni ndugu zako hasa, umezaliwa nao baba mmoja mama mmoja, lakini wanakuhusudu. Kwani unafikiri wale waliosema kikulacho kinguoni mwako walijisemea semea tu maneno haya? Wakati mwingine ni ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, lakini anakuhusudu. Tena ndugu ndio wabaya zaidi. Pamoja na kwamba tumesisitizwa ndani ya Qur'ani kuunga udugu, lakini hatuwezi kuacha kutaja yale madhara yanayotokana na udugu. Na ndio maana utaona Nabiullahi Yusufu alayhi salam alitiwa kisimani na ndugu zake. Walimtia kisimani ndugu zake kwa lengo la kumuua. Huyu ni ndugu Yusufu ibn Yaqub, lakini ndugu zake pia ni watoto wa Yaqub. Wanamchukua ndugu yao wanamtia kisimani kwa lengo la kutaka kumuua. Ni ndugu hawa. Kama hilo halitoshi, watazame watoto wa Nabiyullahi Adam, Qabil na Habil. Huyu Qabil si ndiye aliyemuua Habil ambaye ni ndugu yake, tena baba mmoja mama mmoja. Unaikwepaje hasadi wewe? Inaweza ikaanzia ndani ya nyumba kwa wale unaoishi nao. Haujatoka hata mtaani, hujaenda kazini, hujaenda kwenye biashara, hujaenda msikitini, hujaenda kanisani. Ndugu unayeishi naye anakuhusudu. Lau tungekuwa tunapasua hivi vifua, tunatazama yale yaliyoko katika nyoyo za watu, tungekimbiana. Ah, kumbe huyu ananifikiria hivi. Ah, yani unamkimbia mtu. Yani tumekuwa tunatamaniana mambo mabaya. Hizi ndio hasadi. Ndugu yako anatamani neema ya afya uliopewa na Allah ikuondokee. Anatamani neema ya mali uliopewa na Allah ikuondokee. Ndugu hawa ni ndugu. Nitakupeni mfano. Kuna mtu mmoja alikuwa na ndugu yake, kaenda kumtembelea, kamkuta yule ndugu yake ana udhaifu wa macho, haoni, anavaa miwani. Na huyu ndugu ndo kwa mara ya kwanza anakwenda kulishuhudia lile kwa nduguye, kwamba ndugu yangu tayari amekwisha kuwa na matatizo ya macho. Wamezungumza, akajifanya anasikitika, anahuzunika sana, ndugu yangu amekuwa na matatizo ya macho. Kumbe pale anaomba dua waagane mapema ili akadhihirishe furaha yake huko nje. Ile anatoka mtu wa kwanza anayekutana naye, una habari? Ah, ndugu yangu tayari kipofu. Hii inaashiria nini? Kwamba kile kilichomkuta nduguye yeye anakifurahia. Kile kilichomkuta nduguye yeye anakifurahia. Hawa ni ndugu hawa. Sasa unaepukana vipi? Ni dua tu, hakuna kitu kingine. Kuna watu wanadharau sana hizi majlis tunazozifanya hapa, lakini zina msaada mkubwa. Sasa leo ni siku ya Ijumaa na niliahidi nikakwambieni mje na nini? Na udi na ubani, si ndivyo? Na mafuta. Kuna dawa ambayo tutatia kwenye mafuta, na udi utawashwa wakati wa dua, ubani utawekewa nia kidogo, utaletwa hapa na mwingine utabaki nao. Tutaelekeza ule ubani na hayo mafuta na ile dawa tutakayokuwekea kwenye hayo mafuta, ambapo hiyo dawa na mafuta yake na ubani wake utapata dua maalum. Tutaelekezana sasa unakwenda kutumia vipi. Ndio maana nimefanya somo la hasadi Nimefanya somo la vijicho kwa sababu hiki tunachokifanya leo kinakwenda kuondosha mazongezonge hayo yote yanayotokana na hasadi. Na mimi naamini inshallah tutafanikiwa. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Amina. Lakini kesho kutwa tunafanya ile dua ya mafundo 12. Na tulisema maandalizi yake ni kuandaa mita moja ya kitambaa cheupe, lakini pia gao la mchanga, kiganja kimoja cha mchanga unakuja nao hapa. Na hili siwezi kuacha kulisema. Kuna wengine tunapotumia mchanga kwenye matibabu wanadhani huo ni ushirikina. Hii ni message kwenu na mkawaeleze wale wenye fikra kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia mchanga kujinusuru dhidi ya uadui katika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza pale nyumba yake ilipozungukwa na Makuraishi wakiwa na nia ya kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa na kawaida ya kutoka nyakati za usiku kwenda Masjidul Haram kwa ajili ya kufanya ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfahamisha kuhama Maka aende Madina. Anatokaje nyumba yake imezingirwa? Anamwambia chukua mchanga usomee, waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kisha pita mbele yao wamwagie huo mchanga. Ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kajinusuru dhidi ya uadui kupitia nini? Kupitia Qur'ani na mchanga. Sasa si tunapofanya mchanga tuna makosa gani? Msingi sikatuanzishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa tuna uabudu ule mchanga, tunauomba ule mchanga, hapo sawa, lakini sisi tunausomea tupate kunusurika kama alivyonusurika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kwenye vita vya Badri ambapo maswahaba walikuwa 313, makafiri walikuwa 950. Ina maana makafiri ni wengi. Vita vimeanza, Mtume kapewa ilhamu na Allah, akachukua mchanga kisha akatamka maneno shahatil wujuhu, ule mchanga akarusha upande wa makafiri. Alipowarushia tu ule mchanga, nguvu za wale makafiri zikadhoofika, Waislamu wakawa wanawaua wale makafiri. Kwa hiyo Mtume amenusurika dhidi ya uadui kupitia nini? Mchanga pamoja na dua aloisoma. Lakini kwenye vita vya Hunaini Mtume vile vile alitumia mchanga baada ya kuona kundi lake linazidiwa, akatumia mchanga, akatamka maneno yale yale shahatil wujuhu, akarusha. Kwa hiyo kituo hiki kinazingatia kutokuwaingiza watu kwenye shirki. Tunafanya lile ambalo tunajua ndani yake hakuna uharamu, lakini ndani yake hakuna ushirikina. Kwa hiyo kama Mtume alisomea mchanga, na sisi tunakwenda kusoma dua ya mafundo 12 kwa kusomea mchanga. Kwa hiyo lazima uje na mita moja ya kitambaa cheupe, lakini pia njoo na gao moja la mchanga. Lakini lazima upate dawa, na hii dawa inaitwa dawa ya mafundo 12. Imeitwa hivyo kwa sababu ndani yake kuna miti 12. Ndani yake kuna habatu nuksi, ndani yake kuna nyota bahari, ndani yake kuna msururu, ndani yake kuna dawa inayoitwa Fathul Jasadi. Lakini kuna baadhi ya maeneo wana lugha zao ambazo huwa wanaita, mpaka hata kwa lugha ya Kisukuma mimi nimeambiwa kwamba dawa hiyo ina jina lake.
Miti 12 ambayo inabatilisha uchawi, inaondosha hasadi, inafungua vijicho, inaondosha vijicho, inafungua mafundo ya kichawi, inatia nuru mwili, inaondosha manuksi. Ndio maana kuna habatu nuksi, kuna nyota bahari humo, kuna fathul jasadi humo, kuna msururu ambapo dawa yenyewe imo miti 12. Hii ni vizuri uipate, lakini ni dawa ambayo imeambatana na mti unaoitwa shajaratun nur. Ni mti mkavu huu, lakini miongoni mwa maajabu na siri alizoziweka Allah kwenye ule mti, ukiuroweka masaa 6 au 7 au 5 hivi, ule mti huwa unachipua na kustawi. Dar es Salaam wanautumia sana, lakini sidhani kama wanauambatanisha na dawa hii ya miti 12. Usiutumie peke yake huo, unatumika na dawa hii ya mafundo 12. Kisha roweka, umechipua, kisha yale maji uliorowekea changanya sasa na ile dawa ya mafundo 12, kisha ndiyo tumia. Sasa lazima kitambaa cheupe mita 1 kiwepo, kiganja cha mkono ambacho kimejaa mchanga, lakini pia dawa hii ya mafundo 12. Na leo tumeanza kuizindua, inauzwa dukani kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu, inauzwa dukani. Na siku ya Jumapili hakuna promotion. Natoa tahadhari kabisa, mtu asije akangoja Jumapili akadhani kuna promotion, na dawa zenyewe pisi ziko chache sana, na leo watu wameanza kuzishambulia. Tena mwingine anasema mimi siji kwenye dua shekhe, nataka dawa tu. Wameshachukua dawa zao. Anauliza, je, haifai kuvizia ile saa 6 ya usiku nikaoga tu bila kuhudhuria dua? Mimi niko mbali, nitakuwa bize. Watu wanachukua. Kwa hiyo ukiwa na uwezo chukua leo. Isipokuwa Jumapili kuna zawadi nyingine tu inayojitegemea, watapatiwa wale watakaokidhi vigezo. Zawadi nyingine tu haihusiani kabisa na mafundo 12 wala na mti, ni zawadi inayojitegemea. Sasa wewe ambaye unakuja hapa, shekhe, nikurushie kwenye simu, wewe toa kabisa hela yako, mimi sitaki kurushiwa kwenye simu. Maana kuna mtu mwingine hela iko kwenye simu, nikurushie shekhe. Nani ana muda wa kuanza kusoma muamala kwamba umejibu? Kuna zawadi nyingine nzuri nyingi tu zitakuwepo inshallah kesho kutwa siku ya Jumapili. Sasa siku ya Jumapili ukishafika hapo, kile kitambaa chana kamba moja, halafu kitambaa kinachobaki kitandike pale, ukae juu ya hicho kitambaa. Sisi tutaanza kuifungua dua siku hiyo. Tukimaliza mlango wa kwanza, unatakiwa ufunge kwenye ile kamba yako fundo la kwanza. Ukishamaliza kufunga, unasema ewe Mwenyezi Mungu, ninaelekea kwako katika hii siku njema na saa hii yenye baraka, ninataraji kuwa itakuwa ni saa ya majibu ya dua yangu. Ya Rabbi, sikukusudia kufunga fundo linalotokana na kamba hii, isipokuwa nakusudia kufunga uadui unaotokana na uchawi, mashaitani, hasadi, vijicho, uadui ambao umetawala kwenye afya yangu, mali zangu, biashara zangu, ndoa yangu, kazi zangu. Ninaufunga uadui, sitaki uendelee mwaka 2024. Ninakuomba e Mwenyezi Mungu, mwaka 2024 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Ukishasema maneno hayo, temea hiki kidole cha shahada mate, kisha peleka kwenye ule mchanga, gandamiza kwa nguvu, kisha kinyanyue kile kidole. Utakapokinyanyua kitakuwa na mchanga ambao umeshikamana na yale mate. Sasa ule mchanga na yale mate utalipaka lile fundo ulilolifunga, lakini wakati unapaka utakuwa unasema bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dhina yushfa saqimuna biidhni rabbina, kwa jina la Mwenyezi Mungu udongo wa ardhi yetu Na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu au humponya mwenye matatizo miongoni mwetu kwa idhni ya Mola wetu. Na haya maneno huwa tuna kawaida ya kukutamkisheni. Wanaoweza kufatishia kwa lugha ya Kiarabu watafatishia, ambao hawawezi kutamka lugha ya Kiarabu watafatishia kwa Kiswahili. Kisha tamka ndio unalipaka lile, wakati unatamka unalipaka lile fundo la kwanza. Na sikubuni mimi huu utaratibu, ni utaratibu ambao kaufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo yeye alifanya kwa sura nyingine, lakini ni msingi ambao katuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume alikuwa anatemea tu, kisha anagandamiza, anakupaka sehemu yenye tatizo, kisha anasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu, biriqat ba'dhina, unapoambatana na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimuna, humponya mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu. Anakupaka sehemu hasa yenye tatizo. Lakini sasa sehemu yenye tatizo huwezi kujua, pengine tatizo liko kwenye damu. Inna shaitana yajri minal insani majra dam, shetani huwa ana kawaida ya kuingia kwenye mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuingia hata na uchawi akaueneza kwenye mwili wako kupitia njia za damu. Kwa hiyo tunataka athari za mate na mchanga zienee mwili mzima. Ndio maana imetumika njia nyingine, lakini msingi katuwekea nani? Mtume, kwamba udongo na mate ni vitu ambavyo vinaweza kukutibu wewe. Na hii elimu ya tiba asasuhu mabniyu ala tajarub, msingi wake ni majaribio. Sio kwamba naanza mimi kukwambieni fungeni, temeni mate, semeni, pakeni. Msingi wa tiba ni majaribio. Tunafanya mara kadhaa, mara kwa mara tunafanya utaratibu huu na watu wananusurika. Na sikuanza mimi, umeanzwa na wataalamu mabingwa. Kwa hiyo ukishapaka sasa pale inasomwa dua mlango wa pili. Na dua yenyewe jamani, mushtaqatu minal muawadhatain, imezalishwa kutoka kwenye qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbin nasi, na adhkari nyingine ambazo ni maathuratu anin nabii, zimepokelewa, zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukishasoma mlango wa pili, tukifika kwenye kituo utanuia tena kama mara ya kwanza, kisha utafunga lile fundo la pili, utatemea mate kidole, utagandamiza, utapaka lile fundo la pili, utasema bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dhina yushfa saqimuna biidhni rabbina, udongo wa ardhi yetu na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhni ya Mola wetu. Tutakwenda hivyo mpaka milango 12 itamalizika. Milango 12 ikimalizika, tutasoma dua tena kwa kufungua yale mafundo. Kwa nia sasa, kila fundo ukilifungua, ye Mwenyezi Mungu, sikusudii kufungua kamba hii, sikusudii kufungua fundo hili, isipokuwa ninajifungua na mafundo ya kichawi, mafundo ya mashetani, hasadi na vijicho, nafungua mafanikio ya mwaka 2024. Unamuomba Allah. Tunakwenda hivyo mpaka milango 12 inaisha na mafundo 12 unakuwa umeyafungua. Sasa nyumbani ukirudi, chukua mti wako mmoja, roweka kwenye maji. Andaa na maji yanayotosha kuoga mwili mzima. Saa 5 na dakika 55, yani saa 6 kasoro dakika 5, tazame ule mti utakuwa umechipua. Yale maji changanya na yale maji ya kuoga. Chukua kijiko kimoja cha dawa ya mafundo, mimina humo, weka na mchanga kidogo, na ile kamba ulioifunga na kuifungua na kuipaka iroweke humo. Kisha anza kunuia kabla ya kufika saa 6 kamili. Mwenyezi Mungu akufungue na mafundo ya kichawi, akuondoshee madhila, akuondoshee maradhi, akuondoshee nuksi, balaa zote. Ukishasikia tu kule wanashangilia, wanapiga baruti, piga madebe, achana nao wale wameghafilika. Wewe sasa anza kuoga. Na hakuna makosa kutumia dawa bwana. Mtume anasema tadawa huwa ibadallah fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa.
Tumieni dawa enyi waja wa Allah. Mungu hakuweka ugonjwa, hakuweka tatizo isipokuwa ameliwekea dawa. Kwa hiyo kutumia dawa ni muhimu sana kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unakoga, ukishamaliza kuoga unaweza kulala au unaweza kuendelea na shughuli zako. Kisha siku ya pili usiku tena utafanya kwenye mti wa pili na mti wa tatu, na dawa ikibakia utaendelea kuioga kwa utaratibu ule ule, sharti kamba iwepo, mchanga tia kidogo na dawa yako weka, kisha endelea kuoga. Anza sasa kujikagua, hivi dua ya mafundo 12 imenisaidiaje? Kagua kwenye mambo yako, fuatilia. Msiwe wepesi wa kusahau neema, kwa sababu ukikumbuka neema utamshukuru Allah. Na Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Waman la yashkuru Allah la yashkuru, waman la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa sababu ukifuatilia ukaona umefanikiwa utasema alhamdulillah, kwa dua aliyoiomba Sheikh Abu Jadawi nimefanikiwa. Kwa kweli namshukuru Allah, lakini pia namshukuru Sheikh wangu. Unazidishiwa ukishukuru. Lakini sasa watu hawana kawaida ya kujikagua. Lakini muhimu, chukueni dawa. Ukitoka hapa nenda dukani, chukua dawa ya mafundo 12, ziko pisi chache sana. Huenda kesho zikaisha, labda Jumapili usipate. Jumapili pana zawadi nyingine tu. Kwa hiyo tukachukue dawa. Lakini pia tuwaeleze na ndugu zetu ambao hawatambui kama kuna dua, na ikiwezekana tuwagawie na vipeperushi hivi ili na wao waje kushiriki. Ukimpa leo kipeperushi, inaweza ikawa ni sababu ya kesho kujiandaa na kitambaa hicho, lakini pia akajiandaa na kwa ajili ya kuja kuchukua dua na ni dawa ya mafundo 12. Ukawa umemnusuru. Hii miti Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa ajili yetu sisi. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekumbieni nyinyi vyote vilivyomo kwenye ardhi hii. Na miongoni mwa vilivyoumbwa na Allah ni hii miti. Iko miti ambayo ni chakula, iko miti ambayo ni dawa. Na tunatakiwa tufanye research, tusio wavivu. Wewe unadhani hata hizi dawa za kibiolojia wakati mwingine ni miti hii zinakwenda zinawekwa tu katika hali nyingine, unasema zinatoka Ulaya, kumbe ni miti imeumbwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo insha Allah tutaingia kwenye dua ya leo. Kila mmoja atoe ubani wake, awashe udi wake, aweke na mafuta yake dhahiri. Dawa inapita kwa kijiko, unawekewa hapo. Dawa inapita kwa kijiko, unawekewa. Lakini tutaelekezana sasa unakwenda kuitumia vipi. Kwa hiyo tufanye maandalizi haya na dawa insha Allah ipite. Sheikh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.